Kutokea viwanja vya Kisonge hapa visiwani Zanzibar, ni burudani kwenda mbele, mastaa kibao wapata nafasi ya kutumbuiza mbele ya Rais wa Zanzibar. Mmojawapo ni Dulla Makabila ambaye mara nyingi huwa huwezi kumkosa kwenye show za viongozi au kwenye mikutano. Miongoni kati ya vitu ambavyo Dulla Makabila amevizungumza ni namna ambavyo mapokezi ya Singeli hapa visiwani Zanzibar. Msikize Dulla Makabila akituchana mara baada ya kusogezewa kipaza cha Ayo TV. Hizi ripoti za ENT hapa Zanzibar. Mimi naitwa Setiz Today, unaweza ukaniita Diswaga.
Maana ya kujiita mtumishi wa serikali, maana yake shughuli yote ya serikali inabidi uweze kuhudhuria na uweze kushiriki pia. Kwa mimi shughuli yoyote ya serikali ambayo inahusisha burudani lazima mimi nitokee na niapie, na kama kuimba niimbe. Yaani haijalishi nimeitwa sijaitwa.
Yaani iwe jua iwe mvua.
Iwe jua iwe mvua, ninapoona shughuli yote ya serikali kuimba ni moja jukumu langu. Yeah.
Tumeimba hapa na Wazanzibari wamepokea kile ambacho umekideliver. Unajisikiaje kuona mwitikio mkubwa sana ambao umepata kwa watoto wa Zanzibar?
Nimefurahi namna ambavyo mashabiki zangu wananipenda, sio Zanzibar tu. Leo mimi Tanzania nzima, yani unaposema Zanzibar ni kama vile msanii fulani hivi kajichafulia.
Nazungumzia kwa hapa leo.
Kwa leo kweli nimeamsha, au mwenyewe nadhani nimeona. Yeah, kama nikiwa naongea hivi klipu zangu zikiwa zinachomekewa chomekewa mtapisha zaidi. Yeah. Shangwe ni kubwa sana. Nililitegemea hili na limekuwa mara mbili nilivyotegemea.
Hii inakuwa na mwendelezo pia kwa Dulla, sio mgeni kukua kama hivi.
Ni kweli mara nyingi hata Mheshimiwa Rais anavyonaga nimefanya vile anafurahi. Kwa hiyo nafurahi kwanza, najiona nina bahati kwa sababu nafanya vizuri, napata show za bara pamoja na huku Zanzibar. Mheshimiwa Rais Mama Samia ananipa fursa kila siku, na Mheshimiwa Rais Mwinyi pia naye ananipa fursa vile vile. Riski inakuwa kubwa, nashukuru Mungu. Yaani kiukweli najiona nina bahati sana. Yeah.
Mwaka ndo tumeuanza vizuri hivyo pia.
Mimi hata kumaliza nimemaliza vizuri. Yaani kwa kifupi niko vizuri. Yaani yeah.
Neno moja kwa Zanzibar.
Zanzibar mimi nawapenda sana. Nawapenda. Nawapenda kwa sababu wananipenda. Zanzibar wana upendo sana sana. Nikijaga Zanzibar, shangwe ambayo nalipata mpaka nasema baba, kwa mwanzo Singeli Zanzibar ilikuwa ni kitu ambacho kama naona kama ni uhuni hivi. Siku ya kwanza nakuja kufanya show Zanzibar, nilikuwa na moyo mdogo. Pengine nisinge kuja Zanzibar. Ilikuwa ni mheshimiwa kampeni zake Usisahau Mpendeza. Alikuwa anaingia kwenye uongozi. Nakumbuka alikuwa ni mbunge jimbo la Chumbuni.
Yes.
Mimi nakuja 2017 ilikuwa. Nakuja pale mimi Dogo Janja Tundamani. Wanaulizwa mnaijua Singeli? Hatuijui, wanaitikia wote, yani hawapishani maneno.
Yani yote.
Imagine. Alafu wewe ndio unashika mic inabidi uimbe. Kwa hiyo tumepitia mambo mengi sana ni zamani, ila nashukuru Mungu sasa hivi ukisimama tu hujaimba kitu watu wanainuka na wanaenjoy. Kwa hiyo kwangu mimi ile ni kitu kikubwa.